Mstahiki Meya, siwezi kukuacheni mama zangu kwa namna tulivyotoka.
Mheshimiwa Mstahiki, mimi nawapenda sana ndugu zangu, naomba utuletee maendeleo. Mheshimiwa Mbunge, nisaidie.
Wakati nakwenda kuomba kura, jambo la kwanza tuliokubaliana ni namna gani ya kuongeza ukubwa wa zahanati yetu kuwa kituo cha afya. Mheshimiwa Mstahiki na Mheshimiwa Mbunge, leo nataka nivue joo kwa hawa wajumbe wa mkutano mkuu wa kata. Nyie ndio mtawaambia jengo la mama na mtoto lenye hadhi ya kituo cha afya litakamilika lini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Mstahiki, wakati tunaomba kura tuliomba barabara za lami, na wajumbe walikuwa wanasema, Mheshimiwa Diwani, na sisi tunataka tuwe kama Vituka na tunataka tuwe kama Kilakala. Leo najivua joo, wewe na Mheshimiwa Mbunge mwambie wanachama hawa ni lini barabara yetu itakamilika ya kiwango cha lami au kiwango cha zege. Kwa nini nimesema hivyo? Mie kazi yangu nishamaliza, wamenichagua na nimesema manispaa, na leo nyie mpo nasema mbele yenu, na kama hayatokamilika tutaandaa mkutano mkuu mwakani tarehe kama ya leo, mje mtuambie kwa nini hivyo vitu havijakamilika. Na kama vikikamilika tutaandaa mkutano mkuu mwakani kama leo, tuje tukupongezeni kwa kuweza kutusaidia kukamilisha mambo mazuri wanayotarajia watu wa Sandali. Na niseme hapa mbele ya Mstahiki Meya, siwezi kukuacheni mama zangu kwa namna tulivyotoka.
Mheshimiwa Mstahiki, mimi nawapenda sana ndugu zangu, naomba utuletee maendeleo. Mheshimiwa Mbunge, nisaidie.